Okay guys, welcome back. Nilikuwa nawaambia madhara ya kutoa lifti huku Marekani. Okay, kama mnavyoona hapa, tatizo la kwanza ni kwamba unapompa mtu lifti, okay, sio kila mtu atakuwa ni mzuri. Umeona, umejaribu tu kumsaidia mtu labda anaenda point A to point B na ukapata unaelekea the same way, but kwa wanaume sio sana kama wanawake. Wanawake wakiomba lifti na ukawapa lifti, wakakaa wakaingia kwenye gari wakakaa kwenye passenger side, okay. Kama una each device kama unaweza kukiona hapa, okay, hiyo ni kamera, okay, ina record matukio na sauti. Kama hauna kamera, saa nyingine anaweza akakumanipulate you na kukwambia kwamba umempiga, au anaweza akasema kama mnajuana, afu akakwambia bwana, akazusha tu kelele kwenye gari, kwa hiyo uta pull over, uliza kwani vipi umenipiga, na anakuta hapa ana kama nini, kama alama hivi amejipiga mwenyewe au amejipiga. Kuna wanawake wengine wanajipiga wenyewe. Sasa kama huna simu ya haraka haraka kumrekodi, anasema umempiga, anafungua mlango, anahema, anatapika, yaani vitu ambavyo tayari alisha plani atakufanyia wewe. Sasa wewe unapo pull over, watu wanapotokea kuja na wewe huna kamera, utajiuliza kwani vipi? Utasema nimempa tu lift, yeye anakwambia no, call the police, umenipiga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu watapiga polisi, na polisi huku ni mara moja tu wanakuja hapo, inaonekana umempiga dada wa watu, hawezi kulia tu mwenyewe. Umeona? Na vile sheria ya wanawake ipo kubwa kuliko wanaume, kwa hiyo wewe moja kwa moja unakuwa victim. Kwa hiyo sasa unapokamatwa, unafungwa mikono, unawekwa pingu, unaingizwa kwenye gari. Huyo msichana baada ya wiki wanafanya investigation, huyo msichana anarejea kusema kwamba anatakiwa alipwe kwa sababu umempiga mtu wa watu na usiyemjua. Wewe unasema tu simjui, lakini bado utaendelea kumlipa. Kwa hiyo matatizo yatakuwa mengi upande wako wewe. Kwa hiyo ni vizuri tu ka avoid kutoa lifti kwa wanawake ambao kama usiowajua, umeona? Kwa hiyo au kuwa na dash cam. Ukiwa na dash cam itakusaidia sana kuhusu mambo kama hayo. Wanaume sio sana, wanaume akiwa kwenye gari umewapa lift, wengi wao wanakwambia kwamba anaweza kaa na kisu, umeona, ana kisu amekuwekea pembeni hivi, yani wewe unaendesha, anakuta na kisu, anakwambia usitetemeke, usifanye chochote, wewe nipe hela ulizokuwa nazo. Ama anaweza akakupulizia tu kitu mkononi alichonacho, akakupulizia tu usoni, akakupulizia kitambaa, ukapoteza fahamu, huwezi jua. Yani vinaweza vikatokea tu vitu kama hivyo, sio wote ni wabaya, inaweza ikatokea. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unapotoa lift kwa mtu yeyote vile, umeona. Kama mimi nilisha kumpa mtu lifti ambaye alikuwa ni mwanamke, na nilivyompa lifti alisema anaenda karibu, ananiambia tu hapo tu hivi, alikuwa juu ya address, akaniambia tunaenda tu hapo, utanishusha mbele. Okay, kampa lift, tunaenda na gari mbele tu hapo, akanaanza kuniambia kwamba ukiniongeza ukinipa kama $5 nitakufanyia chochote, kwa sababu mimi mtoto wangu anahitaji maziwa. Unajua hivyo naendesha, naanza kuuliza maswali, naishi wapi, vipi, fresh. Wengine anaweza kumjibu, lakini ndio hivyo, anataka nimpe hela mtoto wake akapate maziwa. Umeona, wanatumia watoto kama changamoto kwamba utakuwa na huruma. Umeona, anakwambia bana, mimi kokote chochote unachotaka, hela yote utakaonipa nitakufanyia chochote unachotaka. Kwa mambo kama hayo unatakiwa uepuke nayo, kwa sababu huwezi jua. Umeona, vinaweza kutokea vitu vya ajabu usivyovijua. Kwa hiyo jamani, ukija huku Marekani, wengi wao hawaombi lifti, lakini ukikutana na zile sehemu ambazo hazijaendelea watu wanaomba lifti. Umeona, na inategemea sasa hiyo lift utampaje, huyo mtu unamjua, una dash cam au wewe mwenyewe tu roho yako iko safi. Lakini ndio hivyo, mambo ni ya kuepuka, ndo hayo. Thank you for watching and see you guys next time. Peace.